Tuna mpango wa kuwa na majengo kama haya kila mkoa.
Mpango huo wa serikali umeelezwa wilayani Ilemela jijini Mwanza na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo jumuishi la taasisi za kisheria lenye thamani ya shilingi bilioni 3.8 ambalo ujenzi wake umefikia asilimia 35.
Muhimili wa mahakama umeshajenga vituo 6 jumuishi ambazo mahakama zote kuanzia ya mwanzo mpaka mahakama kuu na maeneo mengine mpaka mahakama ya rufani zinapatikana kwenye jengo moja. Sasa fikiria kwa mwananchi ambaye anatafuta haki yake mahakama ya mwanzo hajalizika na kata ya mahakama ya rufaa, anakwenda mahakama kuu, ndani ya jengo moja amepewa unafuu mkubwa kiasi gani?
Una jumla ya sakafu 4. Una jumla ya mita za mraba 1549 likiwa na vyumba vya ofisi 31 vyenye uwezo wa kuchukua watumishi 70.
Akimkaribisha waziri huyo kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo hilo, mwanasheria mkuu wa serikali Jaji Eliezer Feleshi amesema management ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ujumbe wake imeazimia kutumia fedha zilizotengwa kutekeleza ujenzi huo.
Pia majengo mengine yanayojengwa kupitia fungu namba 35 yako katika mikoa ya Pwani, Morogoro, Ilala, maana ya Kinyerezi, Katavi, Rukwa, Manyara, Njombe, Geita na Shinyanga. Watumishi wa majengo haya watatoka Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA.
Tafsiri ya majengo kama haya ni namna ambavyo tunatafsiri dira yetu kwa vitendo ambayo inasema kwamba katiba na sheria wezeshi kwa maendeleo ya taifa.
Ujenzi wa jengo la mahakama jumuishi litakalokuwa na idara mbalimbali za kisheria unatarajiwa kukamilika ifikapo Oktoba 25 mwaka 2023 ili kutoa fursa kwa wananchi kuanza kupata huduma. Mimi ni Albert G. Sengo na hii ni Jembe FM.